الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na pia rehema na amani mshukuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ndugu watazamaji, karibuni kwenye kipindi cha leo. Leo ni kujibu maswali ambayo tumepata kwa nyinyi, kipindi cha maswali na majibu mbalimbali ambayo tumepata kwa nyinyi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi hiki. Kwa inshallah taala tumepokea mpaka muda huu ni maswali matano. Swali la kwanza linahusu kwamba kwa namna gani akili ya mwanadamu inatawaliwa na shetani. Namna gani akili inatawaliwa na shetani? Ndugu mtazamaji, ni kwamba shetani ni adui yetu. Ndio maana Allah tabaraka taala akasema, wala tatabiu khutuwati shaitan, na wala msifuate njia za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika nyinyi ni adui wazi kabisa. Hii ni Sura Al-Baqara 168. Allah anaeleza uadui wa shetani kwa wanadamu, na ndio maana tukafundishwa katika mafundisho ya Kiislamu mara kwa mara kujilinda na shetani. Ndio maana hata kusoma Qur'an utakosema nini, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika hata kuingia msalani ujilinde na shetani, Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khabaithi. Kwa shetani adui yetu. Sasa akili ya mwanadamu inatawaliwa na shetani pale ambapo mwanadamu huyo atakapojiweka kando na mafundisho ya Allah tabaraka taala, mafundisho ya dini kaacha kando, kwa sasa ukiondoa ubaya nafasi yake na nini? Ukiondoa uzuri nafasi yake na ubaya. Ukiondoa maadili mema, tabia njema, mafundisho ya dini, basi unajifuata nani? Shetani anakaa kwako na kukuongoza katika maisha yako kila siku. Kwa ndio maana tunahimiza mara kwa mara kufuata mafundisho ya Uislamu, mafundisho ya dini yatuongoze katika maisha yetu yote. Sasa kama hukuyapa nafasi mafundisho ya Mwenyezi Mungu, umepa nafasi nani? Shetani, Ibilisi akae katika maisha yako, akae kwenye ubongo wako, kwenye mawazo yako, kwenye kichwa chako. Na Allah katika Qur'ani ukiangalia katika surati Zukhruf aya ya 36 pale Allah aliposema man ya'shu an dhikri rahman, kwamba yule ambaye atajitia upofu na mafundisho ya Allah tabaraka taala, nuqayyid lahu shaytana, tutamsogezea shetani, fahuwa lahu qarina, kwa ndiye rafiki yake. Kwa sasa ukiapa upofu mafundisho ya Allah tabaraka taala, mafundisho ya Mwenyezi Mungu kapa upofu, huyasikilizi, huyatazami, huyafuatilii, basi naam, shetani atakaa kwako, atakuongoza akili yako na maisha yako kila siku. Hata ukiumwa watoto wamerogwa, jicho likipepesa unaota nimechezewa, mkono kutetemeka, hapana, mkono wa mtu, kumbe ni shetani kakukalia katika ubongo wako. Unaanza kishetani, unafikiri kishetani, na pia maamuzi yako ni maamuzi ya kishetani. Kwa yule ambaye yeye atakapompa nafasi shetani katika ubongo wake na akili yake, humtaalia maisha yake yote, wewe unakuwa kishetani shetani, kama Allah alivyosema fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio rafiki yako, ndio mwenza wako, fi kulli saghiratin wa kabira, kwenye kila dogo na kubwa. Kwa dawa yake ni nini? Ili usitawaliwe na shetani katika akili yako, jikite katika mafundisho ya dini, mafundisho ya Kiislamu, na tekeleza kivitendo katika maisha yako ya kila siku, ili uwe nani? Uwe ni mpenzi wa Allah tabaraka taala, mwenye kufuata mafundisho yake na maelekezo yake, na kabisa kabisa kwa mbali na shetani. Ndio maana tunatakiwa hata watoto tuwakinge kwa dua mbalimbali asubuhi na jioni, tuwakinge na nini? Mashetani na vitu vibaya, ili kwa sababu hiyo wapate usalama na wasije kutawaliwa na nani? Na shetani katika maisha yao ya kila siku. Hili swali la kwanza katika siku ya leo. Wallahu a'lam.
Usisahau kushare na kusubscribe.